Tumsifu Yesu Kristo. Nimepoa sana. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tupigie Mungu makofi kwa kumwambia asante Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Dominika ya leo, Dominika ya 15 ya mwaka A wa kanisa. Neno la Mungu tumelisikia vizuri sana. Somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya kama nilivyosema, inaeleza kwamba neno la Mungu likija aliondoki bure, lazima lizae matunda. Katika somo la pili, Paulo anatuhimiza mimi na wewe kuvumilia mateso, kuvumilia magumu, ili tuone neema na tuonje baraka za Mwenyezi Mungu. Maana wahenga wanasema baada ya dhiki ni nini? Ni faraja. Wanasema wengine taji la miiba kwanza, taji la utukufu baadaye. Somo la Injili ni Injili ambayo tumeizoea sana sana, huwa tunaita Injili ya Mpanzi. Injili ya Mpanzi. Mengi tunaweza tukaya tafakari katika Dominika hii, ila wazo kuu, mwambie jirani yako, wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mpe moyo, hata kama unajua kabisa huyu Kristo wake ni wa kuungaunga lakini mwambie wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ehe, manake una masikio unasikia, una macho unaona, una moyo unapokea neno la Mungu. Wewe umejaliwa kuzijua nini? Siri za ufalme wa mbinguni. Sasa nitashangaa wewe unayezijua siri au ziishi hizo siri za ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Nitakushangaa sana. Naamini wewe unayezijua siri unatakiwa uwafundishe wengine siri za ufalme wa mbinguni ili waweze kuishi kwa furaha na kuishi kwa amani mioyoni mwao. Sasa tutaziangalia hizo siri, lakini kwa sababu basi ya tafakari iliyo kubwa na utajiri wa neno hili, tutaangalia siri kuu ngapi? Tatu ni nyingi. Ngapi? Mbili tu, mbili tu. Ya mwisho tutaangalia kidogo, lakini siri kuu ngapi? Mbili. Tukiwa na hilo wazo, wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, mwambie jirani yako ukulima ni pata potea. Ukulima ni pata potea. Yaani wewe, wengi tunafahamu kwenye ukiwaambia wengine wajaribu kilimo wanakuambia hapana, mimi nitanunua bidhaa tu. Kwa sababu ukulima ni nini? Ni pata potea. Unaweza ukapata au ukakosa. Mvua inaweza ikanyesha au isinyeshe. Jua linaweza likawa kali au lisiwe kali. Ukulima ni pata potea. Na tumesikia ndugu zangu katika Injili somo hili, unajua sehemu fulani ya maandiko Yesu Kristo anasema kabisa kwamba baba yangu ndiye mkulima, mimi ni mzabibu wa kweli. Mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ndiye mkulima. Kwa hiyo Mungu ndiye mkulima na ukulima wake ni pata pata. Yaani kama anapanda anakuja anarusha mbegu tu hivi, pata potea, ikiota sawa, isipota sawa, ikimea manake sawa, isipomea ikizaa matunda sawa, isipozaa, lakini yeye ameweka tu mbegu. Mkulima ni pata potea. Ndugu zangu, unaweza ukisikiliza hii injili unaweza ukashangaa, huu ukulima wa namna gani? Yaani mkulima gani aandai shamba, anafika tu shambani anarusharusha tu mbegu hivi? Hapana. Wengi unaweza kusema ukulima sio mzuri sana. Lakini wanaotokea kanda ya kati, katikati hapo Dodoma, nishawahi kuona kitu kama hicho. Wanachoma shamba halafu wanamwaga mbegu, baadaye wanaanza kulima kufuatana na zile mbegu zilipoanguka. Wengi mnaweza mkaona hicho kitu ni kitu cha ajabu sana, lakini wengi wengine wanalima namna hii. Pata potea tu. Ikiota pale basi panapaliliwa, panatengenezwa, panakuwa tu vizuri, pata potea. Ukitafakari vizuri kabisa somo hili unaweza kugundua kwamba linafanana na somo la kwanza, kwamba kama mvua inaponyesha pata potea, kwamba inanyesha kwenye mawe, inanyesha kwenye udongo mzuri, inanyesha sehemu yoyote ile, hata kwenye mabati au sehemu yoyote ile, ni pata potea. Na ukulima Mwenyezi Mungu ni hivyo, pata potea. Maana yake baraka za Mwenyezi Mungu kwetu, baraka za neno lake kwetu ni pata potea. Aidha lizae matunda, lisizae, lianguke kwenye udongo gani, lisianguke, lakini neno la Mungu limeenda, baraka za Mungu zimeenda, ni pata potea. Sasa kumbe tatizo sio neno, tatizo sio mbegu, tatizo ni pale panapoangukiwa na zile mbegu. Ni sehemu inapoangukiwa, ile neema inaangukia wapi? Baraka inaangukia wapi? Ndilo tatizo. Tatizo sio kwenye mbegu, tatizo lipo katika nini? Sehemu inapoangukia mbegu. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini unaweza kugundua kwamba wale wanaoangukiwa mbegu ni mioyo yetu sisi.
Wengine wanaweza kawa njia, wanaruhusu vindege vinakula njia inawezekana. Wengine wanaweza kawa miamba, neno halina mizizi ndani mwao, dhiki ikitokea linakauka, jua kali linakauka. Wengine ndani mwao wana miiba, ile miiba inasonga neema ya neno la Mungu, alafu haikui, basi inakufa. Lakini wengine ni udongo mzuri. Kwa hiyo siri mojawapo ya ufalme wa mbinguni ni ukulima nipata na mimi na nyinyi, mimi naamini ni udongo mzuri, si ndio? Sasa wengine wanasema hebu tuangalie ukweli kabisa wa maisha yetu. Nimesema hapa, inawezekana tuko hapa tumetulia, kila mmoja ajiangalie yuko sehemu gani, neno la Mungu kwake linaangukia sehemu gani, yaani yeye ni sehemu ya udongo, inaangukia wapi? Moja, yawezekana tuko humu, ni kama nilivyosema, kumbe wengine ni njia tu, ni njia. Tunasikia neno la Mungu vizuri, ila tukitoka hapa vinakuja vindege vinadonoa lile neno ambalo tunalisikia. Vindege vipo humu humu tunavyoishi navyo, vingine inawezekana ni Vikristo Vikatoliki, ni vindege vipo. Wewe hapa unafundishwa juu ya sakramenti za kanisa, sakramenti za kanisa. Kanisa Katoliki na sakramenti ngapi? 7. Za kuna zimegawanyika za wazima na za ni nzuri kabisa sakramenti. Unapokea Ekaristi vizuri na nini. Ukitoka hapa kinakuja kindege kinakwambia huko umepotea, njoo huku. Nakuta Mkristo Mkatoliki naye anaenda sehemu hakuna hata kuabudu Yesu Ekaristi, hakuna sakramenti yoyote, naye yupo hivi yani Mkristo Mkatoliki huyo. Kindege kimefanya nini? Kimedonoa. Unakuta Mkristo Mkatoliki anaambiwa, unajua we maisha yako bwana hujampokea Roho. Amepokea kipaimara huyo na amebatizwa. Kindege kinamwambia yeye ana nini? Ana roho. Hawezi kunena, sijui unajua kuna kauli fulani tamtamu, ndege zina kauli nini? Tamtamu. Na Mkristo naye anajiona, kweli jamani, mimi unajua hata kusali ni ngumu, anaanza kujionea huruma. Kindege kimefanya nini? Kimedonoa. Juzi niliwaambia hapa wakati wa ubatizo huwa tunapaka mafuta aina ngapi? Mbili, mafuta ya katekumeni na mafuta ya krisma. Ya katekumeni yanatutoa katika au yanavunja vunja yale maisha yetu ya kale kabisa wakati wa ubatizo, mnafahamu kabisa, si ndio? Baadaye kindege kitakuja kitakwambia wewe una laana. Ukoo wenu umefanya nini? Umelaaniwa, lazima tuvunje vunje ule mnyororo si unaita wa ukoo, si yani unaambiwa unajua hivi. Mkristo Mkatoliki anasema ndio, anaamini. Sema huyu ni yeye kweli. Vindege vimefanya nini? Vimedonoa. Alipaka mafuta ya krisma. Yeye ni kuhani, nabii na mfalme. Lakini kama nilivyosema unakuta na vimafuta anaambiwa bwana wewe sio. Vindege vinafanya nini? Vinadonoa kila kitu. Unakuta Mkristo Mkatoliki yeye anaambiwa bwana usiungame kwa padri bwana, wewe padri ni binadamu tu. Njoo tukuongoze kwa sala ya toba. Mkristo yuko hivi anasali. Wengine yaani unaweza ukasikitika mambo mengine. Unamwangalia unasema hey, amesahau kila kitu. Yesu alipoambia wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, mtakaofungia wamefungia. Hapo mamlaka hayo mapitume na waandamizi wake. Mkristo anasahau kila kitu, baadaye analia, anaongozwa kwa sala ya toba na majuto. Lakini unamwangalia unasikitika kwa sababu vindege vimefanya nini? Vimedonoa. Vindege vipo, vingine ni Vikatoliki, na nachosikitika vingine ni nini? Ni Vikatoliki. Vingine mambo hayaendi, vinaambiwa njoo huku tuague. Mkristo Mkatoliki yuko kwa mganga, na mganga naye sijui ni nani. Unauliza wewe ulibatizwa? Sio wanaulizaga huko, mimi hata sielewi. Mnaulizwaga kwa waganga, mnaulizwa, ukisema ndio manako umeenda, ukisema hapana hujaenda, si ndio? Tuyaache. Unaulizwa ni Mkatoliki, unasema ndio. Umefanya hivi, unaitwa nani? Unataja jina lako, jina la mtakatifu yuko kwa mganga. Sema huyu Mkristo kweli? Lakini ni vindege vimefanya nini? Vimedonoa. Jina lako umebatizwa la mtakatifu, tena inawezekana ni mfia dini. Lakini mfia dini yuko kwa mganga anaagua. Sasa nasema Kristo huyu kweli? Lakini unasikitika kwa sababu vindege vimefanya nini? Vimedonoa. Bado unamkuta huko kwenye makanisa fulani huko mengine. Unauliza kanisa la nani? Mimi nasali kwa Anataja mtu, simtaji, lakini nawajua wenyewe. Kwa mtu anamtaja, sawa, mtu fulani. Sasa anasahau kwamba kanisa lake lina miaka zaidi ya 2000 na Yesu Kristo ndiye aliyeliweka, akasema wewe ndiwe Petro, unajua mwamba huu ndani ya kanisa. Vindege vimefanya nini? Vimedonoa, vimedonoa. Kwa hiyo kila mtu ajiangalie, inawezekana ni njia. Wengine nasema inawezekana ni miamba. Ni nini? Ni miamba. Wanasikia neno wanasema kuanzia leo mimi nitabadilika. Kuanzia leo nitamfuata Yesu. Kuanzia leo nitakuwa Mkristo safi kabisa. Maisha anamwambia subiri kwanza. Subiri. Changamoto zikianza, amekosa ajira, ugonjwa umefika, misiba, changamoto za familia, kosa watoto, mume kuleta fujo, imani za mapepo, si nini, uoga wa kifo, mambo mengine yakianza tu changamoto yanakausha kila kitu, kila sema huyu Kristo kweli, kumbe yeye ni nini? Ni mwamba, ni mwamba, yupo, ni Mkristo safi, lakini subiri akutane na changamoto. Ndio hapo sasa Ukristo wake unajaribiwa, anapotea kabisa na anasahau kabisa. Ni wakuombea hawa, kwa sababu ni nini? Ni miamba. Wengine inawezekana tuko hapa kanisani, sawa, lakini ndani mwetu bwana, kumbe ni miiba. Ni nini? Ni miiba. Ndani mwetu tuna misongo mingi sana. Tunasikia neno la Mungu vizuri, baraka za Mungu tunazipata vizuri, lakini tuna misongo mingi mingi ndani mwetu humu, mambo ni mengi sana. Yaani mpaka neno lenyewe linasongwa, linashindwa kumea. Watu wana mambo mengi ndani ya mioyo. Wanasema moyo wa mwanadamu ni kichaka, mnafahamu, si ndio? Inawezekana tuko hapa, lakini neno la Mungu linasongwa sana, linashindwa kuzaa matunda. Tumesikia linasongwa na nini? Na mambo ya dunia, linasongwa na tamaa za mali. Yaani mtu kwa sababu ya kutafuta mali, kwa sababu ya tamaa za dunia, anasahau kila kitu, zinasongwa. Unamuuliza kwa nini ya kanisani? Samahani, lakini unajua kwa mko vizuri, kwa mtoto alilia jana usiku. Kwa hiyo sikuja hata jumuiya, sikwenda, si ndio? Kwa nini ukufanya hivi? Ah, unajua nilichelewa kulala, ni wewe kutoka sehemu fulani, nilikuwa maeneo fulani hivi. Kwa hiyo nimeshindwa kufanya hivi. Yanayoyataja yote ni ya kidunia kabisa, yanasonga neema za Mwenyezi Mungu, yanasonga neno la Mwenyezi Mungu. Huyu huyu ambaye anatoa sababu za kutoenda kanisani, kazini hawezi kukosa, kwa sababu wahenga wanasema chezea mshahara usichezee nini? Hiyo mnalifahamu eh? Lakini kwa Mungu tunachezea kazi, si ndio? Kwa Mungu sio shida, Mungu sana samehe, si ndio? Wengine kwa hiyo nini ni miamba, lakini Mungu anabariki. Wengine ni udongo mzuri, udongo ni wa Kristo safi, wapo ni wa Kristo safi, ndani mwao wanafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayanena. Kikubwa naomba ambacho mkielewe, nimesema ukulima ni pata, ukulima ni pata. Mungu hata acha kuwabariki wote. Neno la Mungu halitaacha kuanguka kwa wote, uwe mwamba, uwe njia, uwe miiba, uwe udongo mzuri, neno la Mungu litaanguka kwako, baraka zitaanguka. Kazi ni wewe, kazi ni kwako mwenyewe kujiangalia. Kama ni mwamba, kumbuka udongo mzuri ni zao la mwamba uliopondeka pondeka vizuri. Nafasi ya kubadilika ipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tunaanza mambo yetu, ndio? Sasa ndugu zangu, ukishaelewa hiyo siri ya kwanza kwamba mimi mwenyewe ndio natakiwa nibadilike, uombe neema Mwenyezi Mungu kubadilika na kuishi kadri ya mapenzi yake. Jitahidi kwa namna moja au nyingine. Dunia hii tunayoishi na mambo mengi sana, ni kuomba neema ya Mungu kufanya nini? Kubadilika, kwa sababu Mungu hatuachi sisi kama watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ukulima ni pata, usisahau hicho. Sasa la pili ambalo niwaambie ni siri, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na sisi pia ni wakulima wadogo. Wakulima, wakulima. Sasa hapa ndipo kuna changamoto. Mungu yeye anapanda kwa wote, si ndio? Ikifika kwetu sisi sasa, Sisi kumbe kuna wakati tunatakiwa tuakisi neema na baraka za Mungu kwa watu. Mnafahamu eh? Je, tunafanya hivyo na sisi? Sasa ili na wewe uwe hivyo, naomba ujifunze hii siri nyingine. Mwambie jirani yako utakutana na watu. Utakutana na watu. Utakutana na, usisahau. Watu utakaokutana nao na wao ni hivi hivi. Yaani ni hawa hawa, ni hawa mmoja. Kama unaweka hiyo kichwani, utakutana na watu tunaita watu wanaochokesha. Watu wanaochokesha. Usisahau, utakutana na watu wanaochokesha. Ni watu wa namna gani? Hawa ni watu ambao utakuwa mwema kwao, sawa? Utakuwa mwema, awe ni mume, awe ni mke, awe mtoto, awe jirani, awe mfanyakazi mwenzako, utakuwa mwema kwao. Utaonyesha kila aina ya upendo, wema na kila kitu, hadi we mwenyewe unajihisi kuchoka au kuchanganyikiwa. Unaelewa eh? Yaani wewe unajihisi hapa nimejitoa kwa kila kitu, lakini omba wasikutane na vindege. Nanielewa? Watu wazima mshaelewa. Yaani unajitoa kwa kila kitu, akikutana na kindege, sawa? Watu wazima hapa, pole, sawa jamani. Kindege kinadonoa kila kitu, unaonekana takataka. Mpaka unasema, hey, aisee nimechoka. Kindege kinamwambia, ah, bwana yule bwana hana akili bwana, achana naye bwana. Naye anasema mm. Kindege wala kinaimba vizuri. Unajua vindege vina sauti, sinafahamu. Nyumbani arudi. Akirudi ni asubuhi kulala, kubadilisha nguo. Lakini sio hapa, nyie mko vizuri. Nawazungumzia watu wengine, sawa? Hapa tuache. Yaani msije mkasema hapa unajua. Hapana, hapa. Yaani nazungumzia ukweli kabisa, sio hapa. Hapa mko vizuri, najua mko vizuri. Yaani ndege wanamwimbia vizuri, anasahau kila kitu. Wanaondoa kila kitu ulichopanda. Kila watu wanachokesha. Utakutana na ni kuombe. Hata kama vindege vitaondoa kila kitu, wewe baki yule yule. Baki yule, baki yule. Naelewana hapo? Twende taratibu. Watu wanachokesha. Utakutana na, inawezekana ndio uko naye mtu hapa anayechokesha. Vumilie tu, ndio maisha, sawa? Na pole. Namba mbili, utakutana na watu, utakutana na watu tunaita watu wamechoka. Mwambie nako watu wamechoka. Yaani hawa ni watu waliochoka. Watu walio, yani wamechoka. Yaani mnakutana na mtu aambiliki, ameshachoka. Aambiliki tena. Huyu ni mwamba. Ni nini? Hata ujitahidi kumbadilisha habadiliki. Utaongea, utasema, utafanya kila kitu, anabaki yule yule tu. Mpaka unasema nifanye nini? Tulia mamangu, tulia babangu. Mtu huyo ni mwamba. Ni nini? Mwamba. Aambiliki kwa namna yoyote ile. Yaani unaweza ukaona kabisa anakoenda hapa, anaenda kwenye hatari hii hapa. Si unaona, si ndio? Akiendelea hivi ataenda hapa. Utaongea hatasikia chochote wala hataona. Ni mwamba. Muombe tu kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Muombe kwa Mwenyezi, ni mwamba. Wapo hawa watu wamechoka. Wamefanya nini? Yaani kama amejikatia tamaa, yani yeye anaenda tu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema ni watu wako huko mbali, sawa? Mtakutana nao huko, au hapa hawapo, hapa mko vizuri. Kingine utakutana na watu, kumbuka utakutana na nini? Hawa watu tunaita wastaafu. Wa nini? Wastaafu. Wapo. Yaani wao wanakula maisha yao, wameshastaafu. Yaani ukimwambia baba kuna ada au mama siku ya nini, ameshastaafu, hiyo biashara hazimuhusu tena.
Lakini hela ya bia hakosi, sawa? Yaani, lakini majukumu ya familia yafanya nini? Dunia imemkamata, ashastaafu. Ashastaafu yeye. Yaani unaona kama anakwambia wewe endelea tu na maisha. Kama kwenye ndoa ashafanya nini? Ashastaafu, unajua. Yaani acha mambo mengine yaendelee, lakini yeye ameshastaafu. Yaani anamshukuru Mungu kwa juhudi alizofanya na nini kwa miaka aliyoishi na wewe pamoja, amestaafu, anaomba kupumzika. Aendelee na maisha yake. Amestaafu. Sio hapa lakini nazungumzia tena, utakutana nao huko. Hata kazini amefanya nini? Amestaafu. Amefanya nini? Amestaafu. Hata kanisani wapo wamestaafu. Yaani yeye anaelezea, unajua hili kanisa enzi zetu sisi tulikuwa tunafanya hivi, anakuelezea historia. Anyamjui. Kwa hiyo amefanya nini? Amestaafu, ajishughulishi na mambo ya kifamilia, ajishughulishi na mambo ya jumuiya, ajishughulishi na mambo ya kanisa. Yaani anaendelea na maisha yake. Yeye hela yake ya kunywa, ya kutoka, ya kufanya hivi akosi. Ila ya ndani amefanya nini? Amestaafu. Utakutana na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wa mwisho utakutana nao, mwambie jina lako, utakutana na watu wasiochoka. Utakutana na watu wasiochoka. Twende kulia, twende kushoto. Naomba niwaambie ukweli. Tumesikia neno la Mungu linaanguka, linazaa matunda. Linaanguka katika njia, linaanguka katika mwamba, linaanguka katika miiba, lakini linaanguka katika udongo. Kuna watu wazuri wapo. Tukiwa kweli mbele ya Mungu, watu wazuri, watu wema wapo. Usije ukakonkludi kwamba kwa sababu umekutana na mtu fulani kakufanyia ubaya, wa pili kakufanyia ubaya, ukasema watu wote ni wabaya. Hapana. Omba Mungu akukutanishe na watu wema, watu wazuri. Watu wazuri wapo, wanaorudisha fadhila wapo, wenye moyo wa shukurani wapo. Mpaka unajihisi unasema, mzee, kwa nini Mungu amenichelewesha kukutana na huyu mtu? Kwa sababu amefanyika baraka kwangu. Watu wema wapo. Unajua, niwaambie kitu, Mwenyezi Mungu anabariki kupitia watu, si ndio? Sio mtu anayebariki. Tuelewe hicho. Ni Mungu anayebariki kupitia watu. Tatizo letu sisi huwa tunaangalia mtu badala ya kumwangalia Mungu anayebariki kupitia nini? Watu. Huyu mtu akiwa mbaya azuii baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu ananyanyua mtu mwingine kufanyika baraka kwetu. Nakielewa hicho? Elewa hiyo siri. Anayebariki ni nani? Anabariki kupitia watu. Endapo watu watakuwa wabaya, baraka za Mwenyezi Mungu haziachi. Mungu ananyanyua watu wema na baraka zinaendelea. Sio ukafika sehemu kata, watu wako hivi, watu wako hapana. Watu wema wapo na wanaishi. Mtu zingine kwenye kazi anaweza kusema bosi si kafanya hivi. Mabosi wema wapo. Wema wapo. Wafanyakazi wewe mwenzangu, wafanyakazi wema wapo. Wenye moyo mwema wapo. Tuombe Mwenyezi Mungu atukutanishe na hao watu wema ili mioyo yetu izae matunda na ionje furaha ya kuishi katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.